Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, tunatoa taarifa hii kwa umma juu ya matokeo ambayo yameanza kujitokeza katika taasisi za elimu na hasa skuli za sekondari na skuli zenye kumbi ambazo zinatumiwa na jamii kule kisiwani Pemba. ACT Wazalendo tumepokea kwa masikitiko makubwa na tunalaani kitendo kilichofanyika tarehe 17 mwezi wa 9 kilichofanywa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba cha kuwasimamisha kazi bila kufuata taratibu za kiutumishi afisa elimu wilaya Wete, afisa elimu wilaya Micheweni na afisa elimu mkoa wa Kaskazini Pemba. Wafanyakazi hawa wamebadilishiwa vituo vya kufanya kazi pamoja na mwalimu mkuu wa skuli ya Mjananza wilaya Micheweni na mwalimu mkuu na msaidizi mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari ya Idris Abdul Wakil iliyopo katika wilaya ya Wete. ACT Wazalendo kama chama cha siasa tunazo taarifa za kuaminika kabisa kwamba adhabu hii ya kuwasimamisha kazi maafisa hawa wa elimu na kuwabadilishia vituo vya kazi wengine kwa kiasi kikubwa imejengeka katika sababu za kisiasa, siasa chafu ambazo zimepelekea kusimamishwa kwa walimu hawa. Ni kwamba kuruhusu kutumia kumbi zao na maeneo ya skuli zao ndiko kulikopelekea kusimamishwa au kubadilishiwa vituo vya kazi, matokeo ambayo yalifanyika tarehe 11 mwezi wa 8 2024 katika skuli ya Abdul Wakil na tarehe 8 mwezi wa 9 katika skuli ya Mjananza. ACT Wazalendo tunaamini kwamba kusimamishwa huku kazi kwa watu hawa kulifanywa na afisa mdhamini wa Wizara ya Elimu Pemba kwa njia ya mdomo bila kuwapa barua kunatia shaka na kunathibitisha wazi kwamba hakukuwa na kosa lolote la kinidhamu au la kimaadili ambalo walilifanya maafisa hawa, isipokuwa ni kutokana na sababu za utashi na siasa chafu katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, ACT Wazalendo tunaamini kwamba watumishi hawa hawakufanya kosa lolote lile kwa kukodisha kumbi hizo za skuli zao, kama ambavyo vyama vingine na CCM wamekuwa wakitumia kumbi hizo na hakukuwa na adhabu yoyote au hatua yoyote iliyopelekea kusimamishwa wafanyakazi kwa wakati huo. Lakini pia sisi tunaamini kuwepo kwa kumbi hizi katika shule hizi ni kumbi ambazo ni za kibiashara pamoja na shughuli za kimasomo ili kusaidia skuli hizi kujiendesha au angalau kuendesha gharama ndogo ndogo za uendeshaji. Sisi kama ACT Wazalendo, na kabla ya kufanya shughuli yote katika skuli hizi, tulifuata taratibu zote ambazo zimewekwa ili kuona kwamba tunazitumia kumbi hizi katika mazingira salama na mazingira ambayo hataathiri masomo ya wanafunzi, na hivyo tulihakikisha kwamba dhamira ya shule na malengo ya shule hayatoingiliwa wakati wa kufanya shughuli hizi. Hivyo wakati tunafanya na tunakodi kumbi hizi, hakukuwa na mwongozo wowote ambao umewekwa kuzuia matumizi ya shughuli za kisiasa katika skuli hizi, mpaka pale watumishi wa skuli hizi walipoamua na kukubali kukodisha kumbi hizi kwa chama cha ACT Wazalendo katika matumizi yake ya shughuli za kisiasa. Ndipo ambapo afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba akaamua kupiga marufuku kumbi hizo kutumika kwa shughuli za kisiasa na hasa kwa chama cha ACT Wazalendo. Kutokana na tukio hili la kuwasimamisha kazi maafisa hawa wa elimu na kuwahamisha vituo vya kazi, ACT Wazalendo inaitaka Wizara ya Elimu yafuatayo. Moja, tunaitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iwache mara moja kutumika kisiasa katika masuala ya elimu na kuwarudisha walimu na maafisa husika katika vituo vya kazi bila masharti yoyote na kujali kwamba utumishi wao ni utu na dhamana. Mbili, Tunaiomba na tunaitaka Wizara ya Elimu kuwarudisha katika vituo vya kazi afisa elimu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, afisa elimu wa wilaya ya Wete, afisa elimu wa wilaya ya Micheweni bila masharti yote, kwani inadhihirika hakukuwa na kosa lolote ambalo la kinidhamu au kimaadili lililofanywa na watendaji hawa. Tatu, tunaitaka mamlaka ya uteuzi ambayo inahusika na uteuzi wa afisa mdhamini wa Wizara ya Elimu na Fursa ya Amali Pemba kutambua afisa huyo anaelekea kushindwa na kutafsiri majukumu yake, hivyo hatua za kinidhamu au za kiutawala zinapaswa kuchukua dhidi ya afisa huyo. Nne, tunaitaka na kuiomba Wizara ya Elimu na Fursa ya Amali kufuata taratibu za kiutumishi katika kushughulikia masuala ya kinidhamu kwa watumishi kama yalivyoainishwa katika sheria za utumishi wa umma, sheria namba 2 ya mwaka 2011 pamoja na kanuni zake za mwaka 2014. Mwisho, tunaitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kutoa mwongozo ikiwa wanahisi kukodishwa kumbi hizi kwa chama cha ACT Wazalendo ni kinyume cha taratibu na kukataza ukodishwaji wa kumbi za skuli za Unguja na Pemba kwa chama chochote cha kisiasa, kwani tumewahi na tunaendelea kuona mbalimbali na kumbi mbalimbali zinatumika kufanya shughuli za vyama vya kisiasa na hasa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.